Za biashara. Hatimaye mswada uliosubiriwa kwa miaka na mikaka wa utengenezaji bidhaa utawasilishwa bungeni juma lijalo, wakati serikali itajizatiti kuhuisha sekta ya viwanda ama kuikuza sekta ya viwanda. Katibu katika Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda, Profesa Erastus Gatebe amesema mswada huo utashughulikia vikwazo vinavyozuia upanuzi wa wigo wa utengenezaji bidhaa. Taarifa hii kwa kina ni kwenye mseto wa habari zetu za biashara.
Sekta ya utengenezaji bidhaa humu nchini imekumbwa na msururu wa changamoto ikiwemo kutodhibitiwa kwa mfumo wa ulipaji ushuru, gharama ya juu uzalishaji na mkakati finyu wa sera. Kwa sasa sekta hii inachangia asilimia 8 kwa pato jumla la taifa, huku serikali ikidhamiria kuongeza kiwango hicho hadi asilimia 20 kufikia mwaka 2030. Ili kuafikia lengo hilo, serikali imekuwa ikibuni sera mbalimbali kwa nia ya kulainisha na kutatua vizingiti vinavyogubika sekta hiyo.
There are a lot of VAT refunds delay. We do understand the feedback that came from KRA in terms of verification of these refunds, but I would urge they establish an appropriate system that would vet those refunds.
Kwingineko, kulainishwa kwa sera na miradi ya mafunzo ya kidijitali kimetajwa kuwa nguzo muhimu ya kudumisha uwazi kwenye mahusiano baina ya serikali na umma. Wadau wa sekta ya teknolojia ya kijamii wanasema kuimarishwa kwa miradi ya ushirikishi wa umma kutawezesha raia kufuatilia kwa urahisi mchakato wa utungaji wa sheria mbali na kushiriki kikamilifu katika mifumo ya kufanya maamuzi.
AI tools that help explain bills or translate into other languages so that people can participate more easily. And so one of the flagship programs we talked about today was to aggregate all these tools, create a citizen super app, if you will, where any citizen can know if they go to this place, they can get a source of truth in terms of information.
Hatimaye ni dhahiri kwamba Wakenya hawatapata afueni ya mzigo wa ushuru hivi karibuni. Kwa mujibu wa mashauri wa serikali kuhusu masuala ya kiuchumi David Ndii, Wakenya badala yake wanapaswa kutarajia ongezeko zaidi la ushuru. Akiongea wakati wa mkutano wa kila mwaka wa benki ya NCBA, Ndii alisema kwamba almuradi Kenya iko chini ya uangalizi wa shirika la fedha ulimwenguni, serikali haina budi kuongeza ushuru ili kukidhi mahitaji yake ya kifedha na kulipa madeni na mikopo yake.
When you're in an IMF program, you are in the receivership. There's no relief. You're only going to get relief when you come out of receivership. When companies are in receivership, what do they do? They cut costs, they lay off people.
Felix Kiu, Darubini.